Zabi. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ndugu mwandishi, yani hiyo mechi ijayo nao jamaa hao au nini sijui ubaya ubwege hao, nguvu moya hao, watoto wa Mo, mimi nawasubiri.
Yaki, mambo vipi?
Shwari vipi brother?
Ah, shwari tu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Chama umeliona?
Pigo vya kizalendo.
Umeliona chama? Mechi ya ngapi toka KMC nakwambia?
Nimeliona chama. Game ya pili mfululizo.
Game ya pili. Nasubiri game ya Ken Gold hapa. Hapa hapa utakuja tena nampasua yule. Yaani sasa hivi chama limeamka. Yaani Singida yule ashukuru sana. Yaani huko alipo asali. Yaani hizo point tatu kuzipata kimazabe mazabe kwa sababu nilitoka kwenye uchovu wa timu yangu na mechi ya Yanga ile. Yeah. Kwa hiyo Singida ashukuru. Chama umeliona timu ilikuwa ifungi, sasa hivi timu umeona tumescore japo lazima ya kuona goli la tatu lile. Ngoma imeingia ndani ile.
Unamzungumziaje Nangu? Ni mchezaji ambaye anachipukia na yuko kwenye kikosi chako cha JKT Tanzania, lakini kila siku anafanya mazuri zaidi. Leo pia amekuwa mchezaji bora wa mchezo huu.
Mchezo. Yaani Nangu sio kumuongelea tu. Yaani mpira unaongea. Yaani Nangu ni bonge la mchezaji ambaye anaonekana muda wote kuanzia mechi na Yanga, mechi na KMC umemuona, leo mechi umemuona, yani ubora wake haupotei. Ile mechi na Singida uliona kwa sababu unafatiki na Yanga ilikuwa kubwa, alipata injury kidogo. Hakuweza kumaliza mchezo, alitoka. Lakini Nangu huwezi kufananisha na mabeki wengine wa ajabu ajabu ambao wako kwenye timu za ajabu ajabu hizi. Marasta kibao wanafunga funga lakini hamna lolote.
Huenda akaondoka JKT tukamuona yupo kwenye vilabu vya Kariakoo.
Anaweza kuondokaje? Wana hela kutugia serikali yako? Wana hela gani ya kuwapa serikali? Hawana hela kutugia serikali kumpa mchezaji. Afu wao sasa zoea mablichi, wao wakiona bleach ndio wanaona ndio mchezaji mzuri. Sisi tushasemaga kwetu sisi hakuna bleach. Yaani jeshini hakuna bleach.
Jeshini hakuna bleach.
Kuna panki na vipala. Wao washazoea kuangalia bleach ndio wanaona wachezaji wazuri.
Lakini wachezaji kama wakina Dilunga, wakina Kichuya wametoka huko lakini wamekuja huku, ina maana kwamba wamekwama kutokea kule kuja kwenu.
Nangu wana bleach.
Watu wanahesabia kama wamefeli. Ina maana kwamba nyinyi mnakaa na maruza.
Hawajafeli. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona timu yetu inashinda. Si umesema wametoka huko huko, lakini Yanga si alikuja hapa. Simba si walicheza hapa hapa wakatufunga goli moja ndondokera ndondokera turefu akashika mtu sijui nini anasema penalty. Si hawa kina Kichuya ndio walikuwa kina Dilunga. Sio kwamba wanafeli, ila wanaamini mabrichi sijui mahela mengi kumchukua mchezaji ndio mchezaji anajua. Lakini sisi hawa kina Kichuya kina Dilunga tumewachukua na ndio wachezaji mpaka sasa hivi unaona perform kwenye timu yetu. Timu inapata ushindi, timu inasago vizuri. Na kocha wetu wa boli ndio huyo Amadi unamuona anaendeleza timu inakuwa vizuri. Juzi kwenye press aliongea kwamba timu sio kwamba eti haishindi, labda yeye anafundisha timu nzima ishinde wapate matokeo. Lakini inapotokea kwamba kuna wachezaji wake ambao wanatakiwa kufunga wafungi, ataendelea kuwa nani ili waweze kufunga. Timu umeona sasa hivi inafunga.
Bado kuna majianti watakuja hapa ambao pia wanahitaji kuchota alama zao tatu ili wajihakikishie kupata ushindi wa ligi au kushinda ligi kuu ya msimu huu.
Hakuna giant sisi kwetu, nilikwambia bwana. Giant nani? Giant si ndio Simba na Yanga. Sasa Yanga sekaje hapa? Sasa Yanga ni giant kwetu.
Yanga mmeshamalizana naye, bado kuna mnyama.
Huyo nilikwambia mimi nimekupromise huyo akitoka huko, si atakuja hapa? Utakuja kunitafuta, mimi nitakuwepo hapa. Utakuja kunitafuta, tutasema huyo giant kachukua hayo matokeo. Tutakuja kuona hapa. Hakuna giant anachukua sisi matokeo kwetu hapa.
Kwa JKT Tanzania tutarajie mazuri zaidi kuliko haya tunayoyaona.
Yaani sio kutarajia tu, ni muendelezo. Kwa sababu hata nafasi mazuri, unataka mazuri gani? Huu ni muendelezo. Yaani kwamba kila atakayekuja na kila tutakapokwenda sasa hivi. Yaani ni bao, sio kwa KMC ni kwetu. Sio kwetu, lakini wamefanyaje? Wamepasuka. Kwa hiyo si huu ni muendelezo. Kwamba hatutoishia hapa.
Lakini kispika chako kitaendelea kuwepo kama kawaida.
Kama kawaida KMC cha kwao walikificha juzi. Mimi cha kwangu kinaendelea kuwaka mpaka mwisho. Yaani cha KMC walikificha na mchezo pale, mechi ikiisha wakishinda wachezaji wao, sijui nini, tumefanya nini? Juzi ulikiona walikimbiana, tulibaki sisi tunatamba, tulinifuata pale. Tukabaki tunatamba, kispika changu mimi ndio kinachoongea. Nilimtafuta Alikamwe mimi na kispika kukimbia. Sikumpata, akaja kuposti yo sijui nini, nikisema sina msema jeshi hakuna. Huu ni mpira football. Wewe ukishapasuka umepasuka, tulia, angalia mambo mengine. Juzi akaongea oh, sijui kuna wachezaji sijui hawajaanza, walianza kwetu huko hawajaanza, lakini hawajaanza wao walimpasua KMC. Kwa sisi chama letu ni mwendelezo wa ushindi tu. Yaani hakuna atakuja kutusimamisha.
Leo pia kuna mabadiliko kadhaa yamefanyika kulingana na kile kikosi ambacho kilianza na KMC, lakini bado timu inaendelea kupata ushindi.
Ni sahihi, yani ndio maana nakwambia kwetu sisi, yani kila mchezaji kwetu sisi ni bora. Yaani hatuna kwamba eti asipocheza yule timu ita sijui asipocheza yule sijui nani sijui akina nani timu ita nani, hakuna. Sisi yule anayecheza anayepata nafasi anaonyesha uwezo. Na ndio maana sisi kwetu hakuna mchezaji wa kigeni uliomuona. Kuna mchezaji sio amechukua milioni 200 800. Lakini tunashinda mechi. Hao waliochukua mchezaji 200 na masherehe na majuzi wamefanya na masherehe na nini, wamekuja hapa wameambulia sare hapa. Mimi namsubiri, yani mimi ninavyotamani hata huyo kesho ninavyomtamani huyo mwingine huyo.
Hata kesho yani. Yaani natamani hata tuseme akitoka na Azam tu aje hapa tumalizane.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Utamtafuta na kispika.
Nimemsikia anaongea na CEO wetu, eti wewe ndugu sasa tuna ndugu naye. Nimesikia wanaanza ali kama anasema eti oh maneno haya si na nini. Sisi hatuna undugu na mtu yoyote. Sisi hatuna undugu. Yaani sisi ni serikali, hatuna undugu. Wao wanavyosema si Singida, si tawi la nani nani. Ushasikia JKT na tawi na mtu?
Sijasikia, labda uniambie wewe.
Yaani hatuna tawi manake. Yaani sisi hatuna tawi, sisi yote anakuja mbele tunampasua. Mimi ndio maana nakwambia hakuna mechi inaniuma kama nilipoteza na Singida. Yaani nimejiuliza mara 10 10 kapataje ushindi kwenye uwanja wetu.
Lakini umetuambia kwamba fatiki ya mchezo uliopita.
Ni sahihi. Yaani pamoja na fatiki tuliyofanya, lakini niliamini hapa Singida hawezi kuchukua matokeo kwa sababu japo tunacheza sisi fatiki, kwa sababu hata msimu ulioisha Yanga tutoka naye bila bila, lakini bado tulivyoendelea mbele hakuna aliyotufunga kwenye uwanja huu. Yaani najiuliza Singida alikuwaje? Ndio maana naona posti za yule msemaji wao Masanza bado anausifia uwanja na kejeli ndogo ndogo, eti sijui safisheni, sijui vyumbani, sijui nini. Yaani yeye mwenyewe aamini alichokipata hapa. Yaani ile pointi tatu amezipata kimazabe mazabe. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ndugu mwandishi, yaani hiyo mechi ijayo nao jamaa hao au nini sijui ubaya ubwege hao, nguvu moya hao watoto wa Mo, mimi nawasubiri. Mimi nawatamani hadi kesho hao. Kwa sababu ndo nimebakia naye huyo wanaojiita majanti.
Lakini uogopi kulingana na kikosi chao kinavyotajwa kuwa bora zaidi?
Wana kikosi gani? Wana kikosi gani?
Wanajenga timu lakini timu inapata matokeo mazuri.
Hawana kikosi bwana. Juzi tumeangalia mpira hapa bwana na Namungo, wana kikosi gani bwana? Si tumeangalia mpira hapa Mama Dibebe kibao hapa, mtu anapewa kadi nyekundu pasipo kuonekana tatizo lolote, unatuambia wana kikosi, wana kikosi gani?
Kwani tatizo hujalijua mpaka sasa?
Hakuna tatizo liko wapi? Mchezaji sikia siku anaojua na anaongea na sisi tumeangalia mpira. Hajapigwa mchezaji, hajapigwa nani, hajapigwa. Mimi mwenyewe mpira nimeuangalia vizuri. Mama Dibebe kibao. Goli la kwanza anakwenda kushinda huku, yule captain wao alisukumwa huku, alishikwa. Refa akasema twende. Wanakwenda kupata goli la kwanza. Haya, penalti ile wanapata za ajabu ajabu tu. Kadi nyekundu, wewe niambie ndugu mwandishi wa mpira si umeangalia? Niambie aliguswa na nani?
Tunasubiri ripoti ya referee.
Hakuna cha ripoti. Ripoti mechi imechezwa lini? Ripoti mechi wanasema eti tunaangalia, unaangalia nini? Mechi pale pale inaangaliwa pale pale, si unaona nini zinaonekana? Nakumbuka tulichezaga mechi moja ya JKT Queens pale nani KMC, ilikuwa na Yanga si na nani. Nakumbuka tulifungwa sisi goli. Ikaja ikaangaliwa pale pale Azam kwenye zile nani zao pale wana zile si nini laptop. Walikuwa wakaangalia pale, wakaja kuangalia. Kwa nini wao wasiangalie? Waangalie. Ndio maana sasa hivi watu wanasema si mama ni bebe zimekuwa kwa hizi timu mbili nyingi. Yaani mama ni bebe zimekuwa nyingi sana.
Nyinyi mmejipangaje na hilo kwa kuwa mmeshagundua kuna mama ni bebe, mmejiandaaje?
Yaani hakuna cha kujiandaa, sisi ni vichapo na ndio maana ndo kama hivi. Hata hatutaki kuangalia mtu usoni.
Wakija hapa msije mkaanza kulaumu mtu.
Nani?
Alaumu marefari.
Hatuwezi kumlaumu refari kwa sababu timu yetu tunaijua. Kwani na Yanga tulimlaumu refa? Hatukumlaumu refa, sisi tunajiamini.
Kwa tusitarajie hayo mkikutana na mnyama.
Yaani usitarajie, mimi nakwambia timu yangu naiamini. Yaani timu yangu naiamini kwa sababu hapa nacheza na Ken Gold tarehe 27 imini. Nikimaliza hapa nakwenda kama sio Tabora. Yaani nakuhakikishia hizi mechi zilizokuwa hizi mbele hizi. Mpaka nakuja kukutana na huyo nani huyo sijui Ahmed Ally huyo. Mimi nakwambia nitakuwa sijapoteza mechi.
Sio nyumbani wewe paka ugenini unatamba.
Yaani kwani nimekuuliza KMC nimemfunga wapi?
Ugenini.
Ugenini sasa. Yaani mimi nasema kote kote. Sasa hivi.
Ken Gold ana kikosi bora sana na anakuja kukutana na nyie kwenye mchezo ujao. Ana kikosi bora sana kulingana na sajili ambazo amefanya na amewekeza pesa nyingi kwenye usajili na anashinda mechi za hivi karibuni.
Kikosi.
Ametoka kumfunga Kagera ambao nyie mmekutana naye kwa siku ya leo. Unasema nini kwenye mechi ijayo?
Alafu kwa kumbukumbu zangu yule Ken Gold mechi ya kwanza alinifunga. Kama sikosei, kule alinifunga. Kwaona nakwambia yani nakuja kulipiza kisasi hapa.
Hapo unalipiza kisasi.
Hawezi kupata ushindi kwa wasiojua mpira tu. Unakujaje uwanja huu unatoka vipi? Ndio maana nakwambia kuna mimi mpira unaoniuma kama wa Singida. Anajiuliza alipata pata vipi ushindi? Sijui kwa sababu alikaa nje kuingia vyumbani. Yaani nashindwa kuelewa yani. Lakini hapa sasa kama wote hao Yanga hajapata ushindi na Ken Gold atakuja kupata ushindi. Ken Gold ana timu gani?
Inaonekana kama kuna kitu hivi Singida wamewafungulia watu wengine wasiingie kwenye vyumba. Kuna nini kwenye vyumba huko?
Yaani na mimi ndo najiuliza. Yaani sio kwamba mimi najiuliza kwa nini kuingia, najiuliza kwa nini wao kuingia kwa sababu yani sijui ndio uchawi wao walikuja nao ili wasiingie, wasifungwe, watufunge. Yaani sijui. Kwa sababu mimi siamini uchawi. Mimi serikali siamini kama kuna uchawi.
Chawi jeshini.
Yaani jeshini kuna uchawi unamloga nani sasa? Uchawi jeshini unamloga nani? Hakuna namloga jeshini. Yaani jeshini sisi hatuna uchawi.
Shukrani sana Jack.
Basi ndugu yangu mimi nakwambia tu, mechi na wale jamaa naomba uwai mapema utanikuta hapa.
Kuwepo mapema.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Haina shida.